Nimesikia Nywele Sosa akiraise hiyo motion hapa na nikajua hata hajui ni kwa nini anasema two term.
Very good.
Yeye mwenyewe hajui ni kwa sababu gani amesema two. Na amesema hapa hivi ati ana support two term kwa sababu ana support yule mtu ametahiri for the first time wakutane na yule mwenye ametahiri. Nywele Sosa, hiyo si agenda na si kitu ya kusupport mtu. Mr.
Bwana, enda msikiti.
Speaker,
Enda msikiti. Wala. Wala.
Order members.
Jana sulitoroka.
Mr. Speaker, nasema one term na one term kila siku kwa sababu William Samoei Ruto amefail.
What number one?
Number one, Mr. Speaker, SHA. Ukitaka kujua kwamba William Samoei Ruto amefail, angalia SHA vile ambavyo ilivyoanza mpaka wakati huu. Madaktari wanalia, walimu wanalia, kila mtu anataka kutoka kwa hii kitu. Je, kama inafanya kazi wangekuwa wanalia? Lazima mjiulize swali. Number two, Mr. Speaker, huyu mtu anajigamba ya kwamba yeye tu ndio anaweza. Yeye ndio ako na degree, yeye ndio sijui ako na PhD, yeye ndio amesoma peke yake Kenya hii, lakini tunapoangalia matendo yake we don't see anything. Mr. Speaker, tunapoangalia saa hizi wale ambao ni waajiriwa wote wanajua ya kwamba wao wanaumia kwa sababu ya William Samoei Ruto. Hii mambo ya housing ambayo anatukata, tunajua ya kwamba haitusaidii popote. And Mr. Speaker, if you want to know, tunataka kumwambia William Samoei Ruto, sisi si wajinga. Mambo kama ya housing tunajua ya kwamba you cannot appropriate public land for private use. It can never happen. Mr. Speaker, lazima tuelewe kitu kimoja. Tunajengewa katika shamba la serikali, pesa ni zako, alafu mtu anakuuzia ile nyumba, na licha ya kwamba anakuuzia, kumbuka ya kwamba anakuuzia katika ardhi ya umma. It has never happened, it will never happen. And we know this is conmanship. So Mr. Speaker,
Very good. Very good.
Mr. Speaker, we know William Samoei Ruto anacon Wakenya. Mr. Speaker, let me say this. Nywele Sosa akisimama hapa anatuambia kwamba ana support Ruto, mimi namshangaa. Ni nani ambaye anaweza kusupport mtu ambaye ame lose conscience yake mpaka anafika kule Tanzania kwenda kudanganyana kule? This man has lost focus.
Bye.
This man has completely lost focus and we don't need to have this kind of a president for the next 5 years. We need to have a sober man who is going to steer this country to the next level.
Tuta. Aende.
Mr. Speaker, there are so many and we are waiting to show you.
Hii ni one time sana.
Mr. Speaker, wacha niseme kitu kimoja.
Order, order.
Huyu jamaa amekuwa ekla.
Order, order member. Order member, weka tu hapo. Order, endelea.
Mr. Speaker, wacha niseme hivi. For a country to move forward, then we must have a sober man. And William Samoei Ruto has been given a chance. Now, by the way, if you don't know Mr. William Samoei Ruto, I'm going to tell you kwa nini nchi mzima inasema one term. Ni kwa sababu wewe mwenyewe uliingia na ukadanganya sisi. Mama mboga mwenye ambaye alikuwa anategemea kwamba utabadilisha maisha yake, leo hii anaumia. Hata ile mboga alikuwa ananunuliwa. Mtu kama mimi nilikuwa nimeajiriwa, nilikuwa nakula mboga ya kiwango fulani, lakini umechukua mshahara yangu yote, so I cannot afford anymore. Inabidi nirudishe chini. Kwa hivyo yule mama mboga anarudi pia kupoteza soko. Mr. Speaker, we must return this country to progress. We must return this country to high economic status. Si mahali ambapo tumefika. Hii Singapore mnaongelelea, my brother, haikufika kwa njia ya corruption. Haikufika kwa njia ya corruption. Na kama Ruto anataka tufike Singapore, wacha nimwambie kitu kimoja. Singapore kwanza walipoanza mambo ya kurevive nchi yao, walikamata watu zaidi ya 400 wakaweka ndani. So William Samoei Ruto, kama unataka tuone Singapore, hao wezi wamekuzunguka plus yourself. We need to see you in committee. Na kwanza yeye ndiye atangulie kwa sababu yeye ndio mkuu ya wale ambao ni macartels kwa hii nchi. Mr. Speaker, namalizia nikisema hivyo. One term is inevitable, one term is real.
Jowi, Jowi.